Na mtazamaji wa Nyamunga Media popote ulipo, na kufikishia habari za michezo. Na wakati vuguvugu za kuaga wachezaji kutoka kwenye timu zao kutokana na mikataba yao kuisha, huku wengi wao wakivunjiwa zikiwa zinaendelea, akiwemo kiungo wa Simba Burkina Faso, nikizungumzia Ismail Sawadogo, amewavimbia matajiri wake. Na Sawadogo ambaye alijiunga dirisha dogo la usajili kwa mkataba wa miaka 2 hajapata nafasi ya kutumikia timu hiyo baada ya kucheza michezo ya mwanzoni na kuonyesha kiwango cha chini. Na hata hivyo, hivi karibuni Simba walianza seli ya kuaga wachezaji ambao inaachana nao kwa mtindo wa thank you, na tayari imeachana na Victor Akpana, Erasto Nyoni, Okwa, Agustini Okra, Jonas Mkude, Mohamed Ouattara na Gadiel Maiko. Na hata hivyo, kwenye mtindo wa mitandao ya kijamii na mitaani, mashabiki wanasubiri kwa hamu kuona jina la kiungo huyo likitajwa. Na hata hivyo, uongozi wa Simba ulikuwa na mpango wa kumtema, lakini mkataba ambao waliingia naye mwanzoni umewabana na sasa wamekaa wanakuna vichwa kuona watafanya nini au watafanyaje. Na kwa staa huyo imeshindikana kumpa mkono wa kwaheri kutokana na mkataba wake ambao alisaini na Simba kuwataka kumlipa kiasi cha shilingi dola 300,000 ambayo ni sawa na shilingi milioni 718. Na lakini kama Simba wanauliza kama timu yote inamtaka ilipe dola 600,000 zaidi ya shilingi bilioni 1.5 za Kitanzania. Na wamekaa na mchezaji huyo vikao zaidi ya vitatu ili kuweza kumalizana naye, lakini imeshindikana kutokana na msimamo wake. Hivyo hadi sasa viongozi wanaumizwa vichwa ni namna gani watalimaliza hili suala, na hata mashabiki wameona wakiwauliza mbona hawamwachii kwenye mitandao ya kijamii, na hayupo nchini, alienda kwao baada ya mazungumzo yao, na yeye ameshindwa kufika mwafaka na suala hilo bado linaendelea kujadiliwa. Kiungo huyo mkabaji alisema anaendelea kujifua akiwa mapumzikoni na atarudi Tanzania kwa ajili ya kuitumikia timu hiyo kama watashindwa kumlipa fedha ya kumvunjia mkataba kama wao wanavyotaka. Na Sawadogo ambaye alisajiliwa kwa mbwembwe nyingi na amewahi kuitumikia klabu kadhaa barani Afrika ikiwemo ENPPI ya Misri, US Ouagadougou pamoja na El Jadida ya Morocco. Na Simba hadi sasa wamebakiwa na wachezaji 10 wa kigeni kati ya 12 waliokuwa nao awali baada ya kuachana na wanne ambao ni Mohamed Ouattara, Nelson Okwa, Augustine Okrah pamoja na Victor Akpana. Na mastaa wa kigeni waliobaki ni Jean Baleke, Clatous Chama, Saido Kanouté, Pape Ousmane Sakho, Peter Banda, Joash Onyango, Saido Ntibazonkiza, Moses Phiri, Sawadogo na Henock Inonga. Na hii ni Nyamunga Media inakupa wewe habari za michezo. Ya kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu ili iweze kuwafikia watu wengi kabisa. Zahara Nyamunga, asante na nikutakie siku njema. Kwa heri.